Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wa yaqulu aidan: alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Sadaqa Allah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule aliyetupa uhai tukaweza kupambazukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, day 1. Leo ni Ramadhani namba 1 mwaka 1439 na 2018. Kabla sijatafsiri hizi aya, hizi dakika chache tulizonazo, nataka tu dakika 8 mpaka dakika 7 nitoe wenyewe naita introduction, kisha ni tafsiri hizi. Ndugu zanguni Waislamu, tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kiukubwa sana. Hii ndio lugha nitakayoweza kuizungumzia, kiukubwa sana. Yani umshukuru Mwenyezi Mungu ile tu hivi sasa wewe uko hai, uwe ni mgonjwa usiwe mgonjwa, lakini ukapata chance ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaipata tena, ufunge uwe hukufunga, ile tu kwamba Ramadhani imekuingilia wewe, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ufanye ibada. Huu ni mwezi wa ibada, si mwezi wa kula sana, si mwezi wa kulala sana, ni mwezi wa ibada. Na saum ni kama package. Saum ni kama store application, iwe ni ya Android, iwe ni ya Apple Store, utakayo iweke. Lakini saumu ni kama package. Kule kufunga kwenyewe ndio faradhi, you either like it or not, wewe lazima ufunge saumu. Lakini ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Hii ndio kaida ya Mwenyezi Mungu anavyopokea amali zake. Mwenyezi Mungu, wewe ukatoa sadaka, ile sadaka kabla haijafika kwa Mwenyezi Mungu hajaipokea, kwanza Mwenyezi Mungu yuangalia nia. Kutoa untoa, na Mwenyezi Mungu atakulipa kule kutoa kwako, lakini nia untoa sababu gani? Kisha baada ya kutoa kwako umefanya nini? Je, baada ya kutoa kisha ndo umeanza kufuata, yule nshampa, si lazima tena kumpa tena, siku zote yule nampa. Sasa kule kutoa kwako ushakuharibu ile sadaka. Ama ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, Mwenyezi Mungu kwake kwa panda kilima bora, la ilaha illa Allah. Mwenye la ilaha illa Allah ni mimi na wewe. Kwa Mwenyezi Mungu amali unaoifanya Mwenyezi Mungu inapanda kwake, lakini weight, kilo zake, saumu imebeba package.
Ndani ya somo kuna Qur'an. Ikiwa umefunga usome Qur'ani. Ndani ya somo kuna darsun, ukae usikize darasa kama hizi. Ndani ya somo kuna qiyamu layl, usiku swali salatu tarawih. Ndani ya somo kuna kutoa sadaka. Ndani ya somo kuna kutoa zaka. Ndani ya somo kuna kalimatu tayyiba. Ndani ya somo kuna, yani ile saumu ikienda kwa Mwenyezi Mungu imeenda kilo 20, kilo 100, tan 10, tan 1000, kilo unazozitaka. Lakini umefunga ukalala wewe, baada ya kula daku ukiamka saa 11 jioni, umfunga saumu utapata, lakini nani anaitaka saumu hiyo? Si kwamba utapata dhambi, hupati dhambi, lakini kwa Mwenyezi Mungu, wala amalu salihu yarfa'uhu, zile tenda kazi, action, good manners na mambo mazuri unayofanya ndani ya saumu, ikienda ile saumu kwa Mwenyezi Mungu imekwenda kilo sasa. Sasa wewe umefunga Qur'ani hukusoma, huna time ya darsa hata ya 5 minutes, huna time hata ya kutoa sadaka. Zile sadaka ikiwa watoa sana sadaka, basi Ramadhani ndio mwezi wa kutoa sadaka. Ikiwa wasoma Qur'ani sana katika miezi 11 apart from Ramadhan, ikifika Ramadhani ndio uta triple, utafanya mara 10 yake. Ikiwa wewe wamtembelea jamaa zako sana katika miezi 11, ile ibada ya kutembelea wagonjwa, basi Ramadhani ifanye sana. Huu ni mwezi wa kuzidisha ibada, si mwezi wa kufanya ibada. Wajua unaweza ukaja ukaswali dhuhuri hapa ukasema alhamdulillah, nimefunga nimeswali dhuhuri. Hii ya dhuhuri ilikuweko pia wakati wa juzi na jana, ambapo kwamba si mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kuzidisha ibada. Ikiwa ulikuwa ukiswali kabilia raka 2 katika mwezi wa Ramadhani, swali 4. Ikiwa ulikuwa ukisoma Qur'ani kwa siku kabla hujalala wasoma Qul huwallahu 3, Qul huwallahu rabbil falaq 3, soma 8 8. Ni mwezi wa kuzidisha huu, si mwezi wa kufanya. Mpaka lugha tuieleze. Na siri moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukikosa tarawih day 1, yani jana usiku ikiwa hukuswali, basi huku mwisho kote utaharibu haribu. Unajua ibada ni tofauti na sprinter ama sprinting. Wajua kwenye sprinting unaangaliwa mwisho, unaweza ile ikipigwa on your marks, get ready, goal. Ukianza sprinting unaweza ukaanza vibaya, lakini kule mwisho finishing line ukashinda. Lakini kiibada ni tofauti. Kwenye swala ukikosea udhu, swala haikubaliki. Hata kwa swala raka 1000, udhu kutokosha miguu. Sasa kwenye ibada ni mwanzo, si mwisho. Sisi utaona ibada ikianza Ramadhani, tarawih ya kwanza unkosa, inshallah nitaswali Ramadhani ya 4, ndio huswali tena. Jana pengine ulikuwa busy busy, leo ukikosa tarawih leo, I'm very open kwangu mimi, nafsi yangu na nyinyi, I'm very open. Leo ikiwa huswali tarawih, hata hizo nyingine zitakuvuja namna hiyo hiyo. Utaswali raka 2, kisha sijui simu impigwe untoka, ati sijui waitwa nyumbani, zitakwenda namna hiyo hiyo. Kwa hivyo lazima tuwe serious. Hii golden chance Mwenyezi Mungu ametupa, tuitumieni. Hiyo ndio introduction tu ambayo kwamba nataka kusema ni tafsiri hii. Aya niloisoma hapa niko katika sura tu Yasin aya 1. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufa kwako, riwaya nyingine siku ya kiyama, iwe itakavyokuwa, lakini kila mtu yule mkosa utakayekuwa umefanya madhambi, umezini, hukufunga Ramadhani, Mwenyezi Mungu kuna suala atakuuliza na kuna hoja itakuja kwako wewe. Alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu atakuuliza wewe uliozini, ulioiba, hutaki kufunga, hutaki kufanya ibada. Alam ahadi ilaikum, je, nyinyi binadamu au wewe Ustadh Omar, Muhammad, Ali, Saleh, Abdullah, Hukuisikia nidaa ya Mwenyezi Mungu ama call ya Mwenyezi Mungu kwamba huu sheitani msimuabudu. Kuna kufuata sheitani na kumwabudu sheitani. Kufuata ni ile bahati mbaya, umesema urongo kwa bahati mbaya. Kuna kule kumwabudu sheitani ni kwamba wewe sasa ndio kazi yako ya maasia. Kuna watu yale maasia yanawalemea, maasia mtu yanamlemea akawa hawezi kujitetea, ikabidi pale pale aseme urongo kisha ataleta istighfar. Huyu ni mtu tofauti na yule anayeabudu sheitani. Anayeabudu sheitani baada ya kuwashasema urongo yuafikiria next time atakudanganya namna gani. Huyu si nilikwambia Mwenyezi Mungu, ala maahadi ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Jamaa, sheitani ni adui yetu. Tena sheitani adui yetu wazi. Mwenyezi Mungu ndo asema hivyo, Allah Jalla wa Ala. Sheitani ni adui wazi. Wajua afadhali yule adui wa kujifita, mke wako anaweza kuwa adui yako, ama mke mumewe akawa ni adui yake, brother yako anaweza kuwa adui yako, rafiki yako anaweza kuwa adui yako, lakini akawa amejificha, hujui. Umekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hujui kama ni adui yako. Lakini sheitani ni adui wazi wazi kabisa. Na tena angalia, sheitani atakuingia kwenye brain yako kama atakavyoona kwenye hadithi moja kwa haraka, kwa sababu adhuhuri ni wakati mmoja very tight, especially kwa miji yetu ya na Nairobi. Watu wamekaa hapa, kuna lunch tu, ni ile timing tu ya kwenda kazini 3:20 to 25 minutes, basi tupatilizeni. Hata kama uko busy namna gani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani at least jaribu upate 5 minutes, ilazimishe 5 minutes tu, ustadhi zungumza haraka haraka nitoke. Lakini annasu fi masajidihim wallahu fi qada'i hawaijihim. Kule kukaa hapa wewe wasikiza darsa, Mwenyezi Mungu ana solve problem zako. Wajua sisi shida zetu hatuzijui. Wewe hivi sasa nikikwambia una shida gani, utataja maneno mengine, kumbe una shida nyingine. Mwenyezi Mungu yu solve zile problem zako ambazo kwamba ni muhimu, ambazo kwamba wewe upate kujua. Wewe sasa ukiulizwa unataka nini, anataka gari. Unayo pesa petroli ya kuitila ile gari daily? Pesa service unayo? Hata hujui unataka nini. Pengine hata una haja ya gari. Wewe alikuwa muhimu, alikuwa ataka pesa ya rent ya nyumba miezi minne mitano upate. Wataka gari, hilo gari rent ya kushinda wewe, service ya gari, time pasuka, unazo pesa za kununua tire. Sasa utaona sisi kule kinachotaka hatukijui. Sasa kule kukaa hapa kwenye darsa, especially siku ya Ramadhani, wallahu fi qada'i hawaij, Mwenyezi Mungu ana solve problem zako. Wewe hujijui tu. Almuhimu, sheitani ni adui wetu waliowazi. Sheitani atakuingia wewe, utaona kwenye posta mortgage au nyumba ya kuuzwa estate, flat yauzwa 12 years plan, bas kichwa cha kuma. Shetani anakuingia hapo sasa. Riba pale iko riba, kuna riba, mfano mfano kwamba kwa riba, shetani atakuingia, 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 utachukua riba. Ukisha kutukua ushatia saini, shetani huyo sasa. Angalia auctioneer wanakuja kusimamia. Shetani hajikukutetea bwana. Utamtafuta yule aliyekutia morali na motivate uchukue ile mkopo, humuoni sasa. Mfano mrefu huo, nitakupa mfano mwingine tu rahisi. Wewe umuone mwanamke umtongoze, tena shetani anaweza kukuletea mwanamke mpaka pale ulipo. Leo unapotia nia kuzini, shetani kazi yake ndogo tu. Ukitia nia, na sisemi hivi ndo mutie nia, ni mfano nakupa. Ukitia nia, shetani atakuletea mpaka mahali ulipo, tena excuse zote zitaondoka, na tena una plan. Na hii ndio ajabu. Wajua yule mwanamke ikiwa hujamuoa una plans nyingi, tampeleka wapi? Tampeleka Java, nitampeleka sijui wapi. Ukimuoa plan zote huna.
Ushachunguza hivyo? Yule mke wako kabla hujamoa una plani nyingi za kwenda naye kila mahali, lakini ukimoa ile flash disk yote imekuwa formatted, hujui kabisa. Tena mke wako atakurai, leo twende tukale out, basi ile kule out, sina mahali pa kwenda, pesa huna, lakini ulipokuwa mtaka kuzini sijui wazitoa wapi pesa. Ukimaliza ile zina wajuta kufanya kile kitendo, ndio mudhillun mubin. Yani uko wazi, ukishakushikwa kwenye matatizo au mwanamke ampata mimba, shetani humkimbia mwanamke, akabaki yeye atukanwa, yuaibika, mtoto mwana haramu, mpaka siku ya kiyama mtoto atamshtaki baba na mama, shetani ankaa kando. Basi hamuoni haya jamaa? Sisi tuna vita baina yetu sisi na Ibilisi, tuna vita baina yetu sisi na Ibilisi. Na ujue kila ukilala ukiamka, wajua wazi adui yangu mimi ni Ibilisi, adui yako si mimi. Hata kama mimi wanichukia ama mimi nakuchukia wewe, ni Ibilisi ndo anifanya hivyo. Usinitukie mimi, mtukie ule Ibilisi. Na ndio hapo utaona mara nyingi sisi tukosea, unapomwona mwenzako haswali, wewe tayari wamchukia yeye. Yule ameghurika na Ibilisi na shetani akawa haswali. Ukimtukia ndio humpati tena yule. Lazima create friendship naye apate kuongoka kama wewe, kiasi cha kwamba na wewe ukipotea utapata mtu wa kukuongoza. Sasa wewe ukianitukia mimi si swali, na wewe utakapokuja kuswali huswali, utatukiwa na wangapi? Sasa shetani hapa ndio anaingia katikati ya hawa watu, anaingia katikati yetu sisi akatuharibu. Almuhimu, nimezunguka, lakini na point moja nataka kuizungumza katika hizi dakika 10 zilizobakia au 12. Ikiwa hatutomaliza leo, darasa nyingine inshallah ikiwa tutapangiwa taimaliza hii mada. Saum ndio weapon, ndio silaha ya kipekee ya kumshinda Ibilisi au ya kumshinda shetani. Unajua kusema Ibilisi mtu amuona ni kama profesa, jina unajua lilielekea kama kiprofesa Ibilisi, lakini ukitajwa shetani washtuka, shetani. Tena nikakwambia hivi sasa una shetani nyuma yako hapo, lo, ama chooni kuimtiazi kule kuna shetani, huende kikwambia Ibilisi wewe ndio utashaini kabisa. Sasa unaona jina zuri limpambika, lakini ukitajwa shetani wewe kwenye rumu ingi au nyumba wataka kugura, jamaa kwamba unajua kuna mashetani sana huko, ndio huingi kabisa. Na ukiteguka tu, ile nyumba kuijua tu mimi shetani wanifuata, wasiwasi ingia. Sasa shetani ndiye adui yetu. Na angalia hatari, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake asema, ma minkum min ahadin, hakuna mmoja wenu. Mtume anambia maswahaba, ma minkum min ahadin, yani sote binadamu, illa wakad wakkala bihi qarina, kila mtu kati yetu sisi binadamu unapozaliwa tuna qarin min aljinni, twazaliwa na partner wetu. Partner mwenyewe ukizaliwa wewe unzaliwa naye na mimi nimezaliwa naye ni jini. Tukizaliwa twazaliwa na jini wetu. Wewe ukiwa na miaka 60, jini wako na miaka 60. Ukifanya birthday wewe basi wamsherekea na yule jini, naye pia washerekea 64th of birthday. Ikiwa mtu amsherekea mtoto wako miaka 3, basi ana kijini chake cha miaka 3 na hapo na wala keki. Ni mfano nakupa ili uelewe una mwenzako, eh? Mtume asema kila binadamu. Kuna maswahaba walikuwa na hamu, akamwambia ya Rasulullah, hata wewe? Maanake wewe si pia ni binadamu? Hata wewe ya Rasulullah pia unaye shetani, unzaliwa naye jini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa ana, Mimi pia ninaye, lakini wangu mimi amesilimu. Fala yaamuruni, haniamrishi isipokuwa mambo mema. Oh, kumbe huyu shetani tulionaye, tunaizaliwa naye ujini, kila kiinukia kazi yake kubwa ni kukushawishi wewe ufanye maasia. Ndipo Mtume asema inna shaitana, huyu alitajwa hapa ni huyu wa mwanzo, inna shaitana yajri min ibni adama majri ad-dam. Shaitani ana penetrate, anaingia kwenye tundu za pua, anaingia kwenye masikio. Ukiona, ukienda miayo, shaitani anaingia. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema mtu yoyote anayekwenda miayo, ukion weka mkono yako, faliyadha yada, weka mkono yako, fa inna shaytana yadkhulu ma'a tathauba, shaitani anaingia na ile miao yako. Wajua scientist mpaka leo hawajajua kwa nini binadamu yuenda yoni, hawajui. Na tena mimi nikion hapa 20% yenu nyinyi na nyinyi mtaiona. Ukiniangalia tu mimi nikifanya na wewe utafanya. Mpaka leo hawajajua scientist ajabu yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kule kuyon sheitani waingia. Sasa weka mkono mzuie. Ukimzuia kuna mambo mawili, kuna yeye kutoka na kuna kutoingia. Huku ni laini nyingine. Sisi tuko hapa, tuko kwamba kila binadamu yuko na jini yake, yuko na sheitani wake. Huyu sheitani ndio yule anayekufanya mwanamke akipita utasikia sauti inakwambia kwenye brain, amwangalie tena. Hiyo ndio hata shekhe, hata si maustadhi. Wengine sema pengine yenu nyinyi, hata si maustadhi, muangalie tena. Sasa kisha kuna sauti nyingine akwambia usiangalie. Yule anayekwambia angalia tena ni kile yule friend wako uliozaliwa naye. Ukiangalia hata kwambia hebu muangalie mara pili. Na angalia swala kumeadhiniwa, adhan imeadhiniwa, wewe pengine wapita, uko kwenye gari, uko kwenye jam, uko nyumbani, lakini ile adhani inapoadhiniwa kuna sauti ya kwambia utaswali baadaye. Ujue ni huyo Huyo ndio wa kwanza. Akisha kusema hivyo ndio Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anatuambia piga a'udhu billahi minash shaitani rajim, ataondoka. Shaitani ana penetration, waingia huku, waingia huku. Akiingia yuakaa kwenye penetration, mishipa ya damu yuingia. Akiingia kwenye damu, ile damu inapozunguka kwenye mwili wa binadamu, inapotembea, pumping ya moyo unapopiga heartbeat, ndio anavyofanya kazi ile shetani. Sasa Mtume asema kwenye hadithi nyingine baada ya hapa, inna shaytana yajri min ibni adama majri ad-dam fadhayiku, huu shaitani mkitaka kumshinda mdhikini majariyahu bilju'i wal atash. Hapa ndio ninapopataka mimi. Yaani shaitani mkitaka kumshinda sasa mdhikini, kuwa tough naye, shindana naye, bilju'i wal atash, yani funga saum. Shaitani utamshinda siku zote ikiwa kuna saum. Ukitaka kumshinda, the easiest way umshinde shaitani wako huyu ulionaye ni kufunga. Turudi kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wakati vile ni mfupi hatutaweza kufafanua saum, challenge ya saum na sheitani vipi wamshinda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mfano bora kwetu sisi. Asema yeye pia naye, lakini yule shetani wake ansilimu. Kwenye hadithi nyingine, riwaya nyingine, kushotoni kwetu twazaliwa na ule sheitani na kuliani kwetu twazaliwa na malaika. Huyu sheitani ndio anayekushawishi wewe ufanye maovu. Huyu malaika unazaliwa naye ndio anayekushawishi wewe ufanye mambo mazuri. Sasa kuna mvutano pale, kuna force of gravity spiritually inaokuja kwenye akili ya brain ya mtu mmoja. Kuna force hapa ya kwambia si utoke. Kisha kuna nyingine nakwambia ngoja kidogo. Hii iko hapo, hata mimi hapa mimi nimekaa hapa, kuna basi yatosha. Kuna watu wana haraka haraka.
Hiyo inakuja automatically. Na hizi vitu ni built in, tumeumbiwa nazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna uwerevu nao. Yule shaitani anapokuja akisha kukuingia hakuna uwerevu wote. Mtume alikuwa na tabia yuwafanyia itikafu especially Ramadhani msikitini. Wake zake wanakuja kwa shift kumtembelea. Siku hiyo akaja Sofia radhiallahu anha. Alipokuja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kisha akatoka naye. Alipotoka naye kukawa kuna watu wawili wa Kianswari, riwaya nyingine watu watatu wa Kianswari. Kwenye kiza kiza Mtume yupita na mke wake kwenye kiza kiza. Alipokuwa yupita wale Manswari wakageuza uso wakamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaambia, simameni bwana, ngojeni. Akamwambia wale Manswari, akaambia innaha Safia, ni mke wangu huyu. Masahaba akamwambia Rasulullah, tutakushuku wewe. Akamwambia si nyinyi, huyo shetani aloingia huko ndio atakayewaambia mtakwenda baadaye. Huyu mtume pale ajua alikuwa sijui ndiye yule, na ndio design hiyo. Hapa tu mimi ukishuka pale kuna mwanamke aniuliza tu River Road iko wapi? Basi utakwenda kisha utaniangalia nyuma, da ustadhi washapata nini? Si wewe, ni ule shetani huyu aliyoko left side ndio mwenye tabia hiyo ya kufanya hiyo ushuku. Sasa ukisha kushuku, fala tuhakik, Mtume asema usihakikishe, ukarudi tena waangalia yuko hayuko, kisha warudi tena siku ya pili, kisha niulize ustadhi, vipi, nakuona ulikuwa na chombo pale. Usihakikishe wewe, ukisha kuja pale sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi. Hii ndio kazi ya sheitani. Huyu malaika ana kazi yake, lakini angalia hizi force zinavyokuja. Malaika anakushawishi wewe ukae kwenye darsa usome Qur'an. Sheitani anakushawishi wewe usisome. Hii ndio force tulionayo. Tuko katika uzito. Pale unapomfuata sheitani, Mwenyezi Mungu akwambia alam ahadi ilaykum ya bani adama, si nakwambia mimi wachana naye, msikize huyu. Sasa mtume yeye pia anao hii force of gravity, akiinukia alikuwa nayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam namna na nuru aliyokuwa nayo, namna na power ya ibada aliyokuwa nayo, kiasi cha kwamba mpaka amemgeuza yule shetani akasilimu. Sisi Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, yani tuna madhambi mingi mpaka yule malaika yaritaji. Kinyume, yule malaika badala atuamfundishe mema hubadilika akaona afadhali mwataenda kama tembo, anchoka. Lakini mtume alikuwa ni kinyume. Yule sheitani amemwambia mtume zini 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 sallallahu alaihi wasallam mpaka anchoka, imbidi amwambia sasa oa. Sasa hii ni ile force yako unainukia nayo, ikiwa ni mtu wa kuswali swala tano, huyu sheitani hushindwa, akatafuta timing nyingine ya riba, ya wizi, akakuona kwenye wizi huibi, atafuta time nyingine. Sasa the easiest way, mtume aona kwamba hii bwana rahisi, wewe jifundishe kufunga somo, sheitani hakuwezi kabisa. Na hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza, au ndio njia rahisi. Ma shabi'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thalatha ayamin mutawalia, haikutokea katika historical ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa alifkula siku tatu mfululizo kula kushiba, haikutokea katika historical. Anakula ama ataletiwa chakula, atazunguka, atawagania watu mpaka mwisho anajikosa, yuwakosa. Ushaiona hiyo? Imamu wetu kwanza atafuta zake, kisha atatafuta ana wife familia yao, atapeleka kwa mother in law, kuna na father in law apeleke. Nyinyi bado sasa, ikiwa hajamalizika yote, kuna tamaa ya kupata. Mtume akija kwake vitu atasahau watu wake. Angalia tofauti, ndio walakad kana fi rasulillahi uswatun, tujifananisheni na mtume. Kile unachokipata wanyime watoto wako kwanza, kisha uwape wale watu.
Kisha baadaye leo utapewa na nani? Pengine lo, ustadhi, mambo mabaya. Mambo mabaya, kwani anayefanya mazuri ni wewe? Wewe waona ile salari yako ndio inaoendesha nyumba? Wewe waona pesa zako ndio zinaendesha nyumba? Mwenyezi Mungu ndio anaendesha nyumba bwana. Na sisemi hivi tukatoka kazini tusifanye, fanyeni kazi, lakini ujue Mwenyezi Mungu ndio anaendesha nyumba, not your salary. Wewe ukiangalia expenses zako za maisha ni nyingi kuliko salary yako, especially wale wanaolipwa millions, ndio waona na shida nyingi. Unajua jobless hata hana maneno mengi, angoja mtele hapa atakula magharibi khalas, ana sababu mathematics nyingi. Lakini tajiri ana ma equation, ana ma friction, ana ma mathematics juu tele mpaka utashangaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia aliyokuwa nayo ya kule kujizuia yeye na saum na kupenda kufunga sana, ndio aliweza kumshinda shetani wake. Kumalizia mwisho, najaribu tu kukuonesha kwamba saumu ni weapon ya kukuweka mbali wewe na maasi. Mwisho kumalizia mifano miwili ni Mtume kwenye ile hadithi ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi mabarobaro, ikiwa mtu ana uwezo wa kuoa aoe, na ikiwa huna uwezo wa kuoa na wewe shahwa zako feelings zako ni nyingi, basi jifundishe kufunga somo sana. Hakika somo ni wijaa, ni protection yako wewe na zinaa. Hapa specific Mtume ameweka saumu ni protection, ni kinga ya zina. Mimi na kuchallenge wewe uliofunga hivi sasa, wife wako akakutumia message I love you, wife wako huwezi kumjibu sasa. Yaani ile saumu ikubana, hata mke wako huna time naye ya kumjibu I love you au I love you too. Lakini ngoja magharibi ifike, hungoja hata kuambiwa wewe. Wewe ile magharibi kisha kuadhiniwa utasema 10 times 1000. Lakini hivi saumu tena akikutumia message you I miss you, mke wako akutumia message ndani ya saumu, utaona kama hiyo nisumbua. Kwa sababu gani? Huna zile feelings zote zimekatwa na ile saumu. Na hata hivi sasa akapita hapa kunao miniskirt. Ikiwa mfunga kweli, ikiwa mkunywa maji kwenye kutawadha hapo utaangalia sana. Nasema wale waliofunga kweli, wewe ukitoka hapa hata mwanamke ukamwona namna gani, excuse me, utahuisikii. Ikiwa mfunga huisikii. Lakini ikiwa una unshiba kabla hajasema yoyote ile wale asemi waingoje, na ushapanga akisema excuse me nitamwambia nini. Lakini ikiwa mfunga network down kabisa, network ya wanawake down kabisa, na mwanamke network yake anaenda offline kabisa. Mfano wa mwisho wa pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi tukufu kuonesha ibada ya Mtume kule kufunga somo kwake ndio aliweza kumshinda sheitani. Tuelewe kwamba hii somo tunaifunga ni vita vyetu sisi na Ibilisi. Kisha pale tutakapozungumzia hadithi nyingine wasufidatu shayatin, mashaitani amefungwa, suala litakuja baadaye. Lakini tuelewe tu hivi sasa katika introduction ya day 1 yetu ya Ramadhani ya kwanza 1439 kwamba saum siku zote ni weapon yako wewe na kumshinda yule shetani. Hao na example inshallah siku nyingine. Lakini tumalizia na Mtume mfano wake. Siku moja Mtume baada ya salatul fajri alikuwa akimaliza kuswali, Mtume yuwauliza mwenye shida nani? Mwenye habari yoyote nani? Mwenye story breaking news nani? Basi watu humwambia Mtume. Kisha Mtume, mwenye mashairi nani? Ainuke mmoja atoe mashairi, poetry ndani ya msikiti. Kisha Mtume akimaliza, nani aliota? Yule aliota atasema ndoto yake, Mtume atatafsiri. Hii ndio kazi ya Mtume ndani ya msikiti. Baada siku hiyo Mtume akatafsiri, asema ndoto yeye ameota. Saidna Umar radhiallahu anhu alikuwa amekaa karibu naye, Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Saidna Umar, jana usiku mimi nimeota natembezwa kwenye mabustani ya pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alikuwa tembezwa katika mabustani ya pepo, akaona nyumba palace, nyumba kama ile kuna balcony, kwenye balcony kuna wa maa huriyatun tatawadha, akamwona mwanamke yuwa hurul ain yuwatawadha.
Wama adraka ma hurul ain, wamjua hurul ain wewe? Hiyo mada nyingine tusema tuko offline, hata ukisifu hurul ain utaona hii mada si nzuri. Ngoja baada ya tarawih kusifia hurul ain wewe ndio utasema ustadha hapo, rudi tena kesho. Na tikiti utanilipia kuja hapa nikikwambia kuna jambo. Kwa sababu gani nimalize mada ya hurul ain, lakini sasa hii haingiani kabisa, tuko offline sote. Hata mimi haziji vizuri zi. Utaziona nikisema nyingine nitazikosa kosa. Mtume asema amemwona mwanamke hurul ain kwenye pepo, bustani la pepo yuwatawadha. Mtume akamuuliza Jibril alayhi salam, hii nyumba ni ya nani? Ndoto Mtume aliyoyota huyo amueleza Saidina Umar radhiallahu anhu, hii nyumba ni ya nani? Jibril akamwambia hii nyumba ni ya Saidina Umar, Mwenyezi Mungu amwandalia. Akamuuliza na huyu ni mwanamke? Akamwambia huyu ni mke wa Saidina Umar alioandaliwa. Mtume amwambia Saidina Umar, nilipojua ni mkeo basi sikuangalia tena, sikumwangalia tena yule mwanamke. Na kuletea mfano huu kuwa sheitani wa mtume amesilimu, mpaka ndani ya ndoto mtume haangalii wanawake wa watu. Ndani ya ndoto, maanake utakuwa ustadhi mzuri sana, shekhe mkubwa sana, lakini kwenye ndoto kidogo uone kidogo hapa huangalii, lakini kwenye ndoto tena ustadhi aweza kaota yuko River Road, mwanamke ampanda kwenye matatu, ukapanda naye mwanamke sina pesa, ukamlipia kwenye ndoto. Ustadhi waota, ukamlipia, ukaenda, ukifika njiani akishuka akamwambia basi nataka unionyeshe Times Tower, ukashuka ndio ile, basi namtafuta mtu fulani, ukaenda naye, basi tutaonana, na namba akakupa. Ndoto hiyo, tutaonana lini? Tutaonana kesho. Haya, wapi? Takutana mahali fulani. Unkutana naye, ukaingia naye reception, ukalipa, ukaingia, ukifunga mlango wa rumu ukashtuka. Na hakika ikiwa ni mkeo ankuamsha utampiga, manake ankushtua mahali pazuri sana, mlango ushafunga, utafanya nini? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya ndoto haangalii. Sisi ule ushekhe wetu wote, lakini kwenye ndoto kidogo utachengeka. Lakini angalia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya tunapoambiwa Mtume kwamba tujifananisheni naye, tujifananisheni naye kwenye kudumisha njaa yetu. Hakikisha iftari ulionayo rafiki yako ampata. Usianze kula wewe tu, muulize rafiki yako unayemjua, hata kama uwezi. Manake alhamdulillah kungekuwa na M-food, M chakula. Sasa hivi kuna M-Pesa. Ingekuwa kuna M chakula ungemtumia kwenye simu, lakini hakuna. Muulize tu hali, vipi umpata iftari? Naam, nimepata, shukrani. Sikupata, basi kesho nitakufanyia mpango nikuletee. Mfikirie, hii ndio kujifananisha na Mtume, ndio kumshinda huyu chuma aliyoko huko upande wa kushoto. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake aliyoko. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie somo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie hizi darasa zetu sisi tunaotoa, iwe ni katika njia ambayo kwamba anaitaka yeye anayoridhika naye. Na insha Allah ikiwa tutakuwa tumekosea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengeze na atufafanulie na atufungulie ulimi zetu na ndimi zetu tuweze kuzungumza vizuri. Allahumma innaka afuwun karimun raufu rahimun tuhibbul afwa fa'fu anna. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kitu cha mwisho insha Allah, Ramadhani ya kwanza. Hii ni mwezi ambao kama Mwenyezi Mungu anatatua matatizo yetu. Ifundishe, uwe na special dua. Hiyo dua ikiwa wewe ni mtu wa madeni, wachelewa kulipa madeni, basi muombe Mwenyezi Mungu hiyo, kazana nao mpaka mwisho, utaona majibu yake. Shika dua moja, shika dua moja, shika dua moja. Usiombe mambo mia ukakosa yote. Shika moja tu, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mtume alimpa dua moja tu na Aisha. Hiyo shika. Ikiwa madhambi mingi, basi istighfari moja tu.
Ama ikiwa all in one wataka yote, mswalie Mtume tu sallallahu alaihi wasallam kila mwezi mzima, hakikisha at least 1000 a day mpaka Ramadhani, kwa sababu ndani ya salatu ala nabi ndio kuna kila kitu. Au jifundishe rabbana atina fid dunya hasana. Tumuombeni Mungu sana, wakati huu ni wakati bora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.